Nilipozaa ule wa kwanza nikasaidiwa, sasa imekuwa ni mtindo.
Mtindo.
Sasa sikukuwa kasoro tu mama yangu, sikukuwa na support nyingine.
Mhm.
Ile date ya DNA hakuja kufanyiwa hiyo DNA test. Sasa akaandikiwa barua, waliacha ile blade. Kuna ka blade kalikuwa size hivi, ile kama ka reza huwa wanatumia, na pamba hiyo pamba imesokota kwa hiyo ya iko kwa hiyo shimo ambayo ilikuwa haishi, imeishi haiponi.
Mhm. Iko kwa tumbo.
Na sasa hiyo unajua kunaitwa Mswambeni. So tulipoenda huko akaniambia tunaenda kwa maombi. Na hayo maombi tulipofika sikuona kama it is a church or something, ni nyumba, a single room. Wakaniambia huku ndo tumekuja kwa hayo maombi ambayo yatasaidia huyu ndugu yetu arudi. Juu tumbo imekuwa nyepesi, tumbo ina shake, imekuwa nyepesi, haina chakula, na hata ikipata si chakula ya kutosha. Watoto wameemaciate, lakini wakaja wananielewa, wakaja wakanielewa until one day waliniambia, "Mom, from today hatutawahi kukuuliza kuhusu baba.
Mm.
Tunaona tukiishi tukikuuliza baba ndo unaendelea kuzidi kuumia." Sasa
Welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell to inspire. Sometimes we as women go through so much and we are like, what is really happening? How are things like this? Life is spiritual, really spiritual. And this really has been in a kind of spiritual battle. And those questions now lingering in her mind, what is really happening in her life? She has brought up queens. I won't preempt. Let us listen to her story and learn. Karibu sana. Karibu sana kwa show. Kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, utuambie wewe ni nani na pengine umetokea sehemu gani.
Nashukuru kwa kunikaribisha kwenye show yenu. Ninaitwa Neema Mdhoni, natokea Taita. Na mimi
So Neema, maisha yako inaanzia wapi?
maisha yangu kuanzia ya utoto tulijipata sisi tunalelewa na mama. Tulikuwa na baba, lakini sisi tukijielewa walikuwa wanakaa mbali mbali. So ilikuwa pengine kama ile Disemba hivi ndio tulikuwa tunapata nafasi ya kumuona baba. Alikuwa anakuja kama siku mbili tatu, alafu anarudi. Sasa manake tulikuwa tuko wadogo, hatukuwa tunaweza kuuliza maswali mengi. Tulijua yuko lakini haishi na sisi, ambapo baadaye tulipokuwa wakubwa ndio tulikuja kujua. Sasa pale maisha hakuwa rahisi vile na mama yetu, lakini alikuwa mama wa bidii, alikuwa anatujaribia sana. Hata kama tunakosa, siku nyingine tutapata riziki. Aling'ang'ana na sisi na baba mara moja hiyo kama Disemba anakuja, tukang'ang'ana, tulisoma, tulipomaliza class 8 baba aliweza kutuchukua. Ilikuwa ni mimi na wadogo wangu wengine wawili. So mimi alinichukua kanipeleka form 1, nikatenganishwa sasa na mama. Kanipeleka form 1, ilikuwa ni day school. Sasa hapo nilisoma form 1, form 2, form 3. Hakukuenda vizuri. Nikapata sijui kwa ile ni kwa sababu ya kukua lonely na nilikuwa nimezoea kuishi na mama na ndugu wale wadogo.
Nilijipata tu nimekosea, nikapata ujauzito wa mtoto wangu wa kwanza, ambayo ilikuwa ni 1998. Sasa hapo ndo mambo hayakuenda vizuri kwangu na mzazi wangu wa kiume. Ikabidi nimerudishwa kule kwa mama, lakini walielewana tu wakanisamehe, wakanirudisha shule. Mama akabaki na ule mtoto. Nikarudi shule na nikatafutiwa shule nyingine na nikamalizia form 4. Sasa nilipomalizia form 4 nilirudi kule nyumbani, kule kwa mama Taita sasa. Kaendelea kukaa nao, wale wadogo zangu wakawa nao wamekuwa wamefikia ile class yetu, wanamaliza wakaenda. Sasa nikabaki ni mimi na mama na ule mtoto msichana ambaye alikuwa anaendelea kukua. Sasa baada ya kama miaka 3 hivi sikuweza kuingia college. Sasa nikaenda Mombasa kufanya kazi, ilikuwa ni kwa hizi duka zinauzwa tiles hizi za gari. Nilifanyiwa connection nikaenda kufanya huko hizo kibarua hizo. Na hapo tena nilifanya kama mwaka moja, miwili, tatu, mtoto akaanza shule akiwa huko kwa mama.
Yeah.
Sasa nikawa nimeingisha mtoto shule na naweza kusaidia mama kidogo.
Mm-hmm.
Alafu hapo hapo kwa hiyo kazi nasema tena nilidanganyika, nikapata kuna mwanaume alikuwa hapo tu pia anafanya hapo kazi. Akaweza kunieleza vile anaweza kunioa badala ya mimi kukodisha kwangu na yeye kwake tukae pamoja. Sasa mimi sikuuliza wazazi kama ni sawa, nikafanya tu hivyo na tukaweza kukua pamoja na yeye. Tukakaa miezi 5 nikawa niko na ujauzito.
Ulikuwa umechukua huo mtoto mwingine?
Hapana, huyo mtoto amekuwa na mama.
Okay.
Sasa nilipopata ujauzito nikaanza kuwa na shida ya mwili. Naye alipojua nimeshapata ujauzito alitoa sababu akaacha ile kazi. Sasa ikabaki ni mimi na ile kazi na ugonjwa. Na yeye naye pia licha ya kuacha kazi pia akaondoka huko Mombasa. Akaenda kwa madada zake walikuwa wanaishi Watamu, upande wa Kilifi huko. Sasa mi nilishindwa juu ya ugonjwa, nilishindwa kuendelea na kazi, nikarudi kule kwa mama Taita.
Mm-hmm.
Nilimkosea lakini sikuwa na budi kwingine kwa kuenda.
Nyumbani ndio best. Yeah.
Sasa hakufurahia mama, lakini hivyo hivyo alinipokea, nikaendelea kulea ile mimba. Ilipofika miezi 7 ikawa imeleta shida kabisa, nikapelekwa hospitali, ikabidi niandikiwe bed rest, kufanywa scan, naambiwa ni watoto wawili na hawajakaa vizuri kwa tumbo, kwa hivyo nitabaki bed rest.
Okay.
Hata hiyo bed rest bado haikufika miezi 9, ilifika miezi 8, ikashindikana kabisa, ikabidi sasa nipasuliwe, wale watoto watolewe, angalau waokoe mimi watoto ama mmoja wetu.
Mm-hmm.
Sasa nilifanikiwa kufanyiwa hiyo surgery, nikatolewa watoto wa kisichana wengine sasa wawili, nikawa nimepata wasichana watatu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, pia ule mwingine alikuwa msichana? Okay.
Sasa mimi mamangu nikamwambia itabidi nikutafutie namba za wale ndugu dada za yule mzee, kwa sababu yeye hatumpati kwa simu, angalau aje atuseme.
Mm-hmm.
Manake hiyo zamani ilikuwa bills ni wewe mwenyewe kila kitu, zilikuwa hiyo miaka ya 206, haikukuwa kama sahi.
Mm-hmm. Okay.
Ulikuwa unajilipia, kama ni operation utajilipia, na wakati huo ilikuwa tulipe around 21.
Ambao mama hangeweza na baba alikuwa ameshaosha mikono, manake alijaribu nikafail, nikamfail. Sasa nilikuwa pale hospitali. Kwa pale hospitali ndio nikampatia mama namba za wale mashemeji sasa wajaribu kuongea na ndugu yao aje angalau atuangalie ama hata atutoe hospitali. Lakini hakuweza kukuja na hata hakuweza kutuma pesa zozote. Sasa kwa sababu nilikuwa tayari na shida ya mwili hiyo blood pressure, ile kidonda, maana zamani tulikuwa tunakatwa ile ya katikati.
Mhm.
Alafu kwa sababu uko na madeni huko, sikukuwa napata ile nasi hawanitunzi vile inafaa. Juu kwanza umewachokesha, wanataka uende, wewe umekwama huko. Sasa ile kidonda ikapata infection.
Maana haiangalii haidresi.
Ikapata na ilipata infection mbaya kabisa, ikabidi nimerudishwa theater. Waende wakatoa hizo, kumbe wakati wa hawaji kufanya ile dressing nilikuwa ninaoza. So wakaenda kutoa toa zile nyama zimeoza, wakashona tena.
Mm.
Na mimi bado niko pale. After 3 days ile bandage nilikuwa nimewekwa ikapatikana imesoak pus usaha. So daktari alipokuja asubuhi ukiniangalia, wakarecommend nirudishwe tena theater waangalie kama kuna shida gani.
Kwa mara ya tatu.
Sasa hiyo ikawa ni mara ya tatu. Nikaenda nikafanyiwa the same thing na wakatoa hizo nyama zile zimeoza, alafu wakafunga. So hiyo ya mara ya tatu ilipona, lakini haikupona yote. Sehemu ya juu ilipona, lakini ya chini ikabaki na kidonda ambacho kiliishi na pus. Kwa uwezo wa Mungu, mzazi wangu wa kiume aliguswa akaja akatusaidia na washiriki wa mama wa kanisani wakaweza kunitoa hospitali, lakini nimetoka sasa nikiwa na nusu kidonda, nusu imepona. Upande wa chini hujapona, upande wa juu umepona. Sasa maisha nyumbani yakawa mazito, maana lazima uchangamke, na mama amedhoofika afya na amezeeka na una mapacha hapo. Sasa hata ile ambao ati hautafanya hivi utafanya vile, inabidi unafanya, kidonda kikazidi kuwa vibaya vibaya to an extent, ukilala asubuhi hii nguo yako unapata iko soaked na hiyo usaha, na hatuna pesa za medication, tunafanya ile tu ya tradition. Ile huku chini ilikuwa imefanya shimo, ninaingizwa sukari, wamama wa mtaani huko wana advise kwa sukari itashikana, but haikushikana. Nikasurvive na hiyo kidonda na hiyo hali ngumu ya watoto. Lakini juu sasa huko hata ufanye nini na watoto wanaendelea kuwa na kuna yule mkubwa, ikabidi mama tumeelewana na yeye, mimi nikarudi kufanya kazi tena Mombasa, na nikafanya kazi na kidonda kwa hiyo muda wote. Nilipoona ninaumia, mimi mwenyewe nikafunga safari, nikaenda kutafuta wale mashemeji, madada ya wale ya yule baba ya hao mapacha, na nikawapata, nikawafungulia nguo, nikawaambia hivi ndio hali, na sasa hiyo watoto wamefikisha miaka 6 na niko na kidonda kila siku inatoa usaha.
Mhm.
Sasa nilipoonesha hali ya tumbo yangu, waliguswa juu ni wanawake pia wao, so wakaamua wakaniambia tutaenda kwa ile children's office kwa chief ili aandikiwe barua huyo baba aje tuelewane hapa kwa chifu, aone atasaidia wapi na mimi wapi, maana tayari niko mgonjwa na watoto ndio hawa.
Na wakati huo alikuwa hiyo alipoacha kazi before nikiwa na mjauzito hivyo, alienda akaenda college, akafanya college ya hizi hotels, na Mungu akamsaidia akapata kazi ya maana.
Mhm.
So alipoitwa kule, aliitwa kule children's office kwa chifu huko.
Oh.
Alipokuja huko yeye alikataa, akasema yeye hanijui na hata mimi hata haelewi hii ni story gani mimi ninamwambia. Kwa hivyo the case ikakuwa forwarded kwa Children's Court. Ilipokuwa forwarded kwa Children's Court akakana. Sasa ikabidi ifikie point of DNA.
Aya. Anakana tu kabisa mwanzo.
Anakana kabisa, tena ananikana mimi kabisa, hata anasema hata hajakuwa na hata hajui yani kabisa.
Mhm.
The children were 6 years by then. Sasa ilipofika ile wakati wa DNA, si date ya DNA, sister zake walikuweko, manake walikuwa against, wao walitaka nipate hiyo support ya wale watoto.
Okay.
Yeye ilipofika hiyo date, mimi, watoto na madada zake, manake upande wa kwetu watu hawakujihusisha, walisema nimezoea, nilipozaa ule wa kwanza nikasaidiwa, sasa imekuwa ni mtindo.
Mtindo.
Sasa sikukuwa kasoro tu mama yangu, sikukuwa na support nyingine.
Mhm.
Ile date ya DNA hakuja kufanyiwa hiyo DNA test. Sasa akaandikiwa barua ikapelekwa kule alikuwa anafanya kazi. Hiyo kazi ambayo alikuwa anafanya, alikuwa ni supervisor by then. Kuandikiwa barua kwamba anatakikana kotini, manake alifail kuattend date ya DNA. So hiyo barua ilimfikia, hakupewa yeye, lakini ilimfikia kwa ofisi yake. Na hivyo ndo ilikuwa mwisho wa yeye na sisi. Hakuwahi patikana tena kazini ya ilipopelekwa kazini, na hakuwahi onekana kwao tena, na hakuwahi kusikika tena, watoto wakiwa na miaka 6.
Wakati aliandikiwa hiyo barua
So hakuna vile koti ingeendelea na kesi na amekimbia.
ametoweka.
Sasa mambo ya kuanza kumtafuta, wajua ni gharama yako.
Mhm.
So tuka give up, mimi na dada zake na hata mamangu tuka give up. Sasa wakati moja mi nikiendelea hivyo tu na ugonjwa, wakati moja huyo dadake akasema, wacha nikusaidie tukupeleke hospitali angalau hii tumbo kama ikipona we unaweza jikaza uone vile utasaidia, na sisi tukipata kidogo tunakusaidia. Nilipelekwa hospitali ndio walinisimamia nikapata matibabu mazuri. Kumbe nilikuwa niko na sikusafishwa vizuri.
Mhm.
Waliacha ile blade, kuna ka blade kalikuwa size hivi, ile kama ka reza huwa wanatumia, na pamba hiyo pamba imesokota kwa hiyo ya iko kwa hiyo shimo ambayo ilikuwa imeishi haiponi.
Mhm. Iko kwa tumbo.
Na sasa hiyo unajua watoto wamefika miaka 8, walikuwa class 3.
Ulikaa na blade na pamba kwenye tumbo.
Yes. Juu side ya tumbo juu imepona, chini naishi na usaa. Sasa nilikuwa nafunga veil kama hii, unafunga vizuri huku ndo unavaa nguo juu, alafu unajua kule kuko na joto.
Eh, jamani.
Sasa ilikuwa ni shida kwa hiyo miaka yote.
Mhm.
Nilikuwa successful, wakatoa hiyo blade na the cotton ilikuwa imefanya mpaka inakuwa kama nyama, lakini ni wanasema ni foreign body.
Mhm. Mhm.
And by God grace niliziba hiyo kidonda, ilipona, haikuwahi toa tena usaha, ikabaki sasa ni scar. Sasa unajua hiyo imefikisha surgery 4 kwa kutoa watoto tu kwa single delivery, kwa sababu ile ya miscellaneous pia ya daktari.
Sasa nilipopona hivyo wakaniita tena, wakaniambia tumepata solution, kuja tukupeleke pahali ambapo utasaidika, baba huyu wa watoto arudi, maana hata sisi ametutoroka, tunamtaka ametutoroka, hatujui alienda wapi. Na mimi nikaenda, manake bado tu nilikuwa niko with that desperation, raising 3 children, the health was not perfect, na watoto wanaendelea kukua, hata wamefika class 3. Nilipoenda tukasafiri, ni pahali ilikuwa mbali kuko Kwale, kunaitwa Mswambeni. So tulipoenda huko akaniambia tunaenda kwa maombi. Na hayo maombi tulipofika sikuona kama it is a church or something, ni nyumba, a single room. Wakaniambia huku ndo tumekuja kwa hayo maombi ambayo yatasaidia huyu ndugu yetu arudi. Sasa mimi roho yangu ilianza kuwa na uoga, maanake ni just a single room. Tulipofunguliwa tu hivi mlango, there were candles, red candles, there were vitu ambavyo havieleweki, kuna manyoa manyoa, kuna vitu ambazo mimi nilikuwa naziona kwa hizi Nigeria movies tu, but in real nilikuwa sijaona. Hata yule ambao anafaa afanye hayo maombi ako tu kama huyo. Hao watu wa Nigeria wale wa zile spiritual ninio movies hizo. Sasa niliogopa, lakini wale walikuwa very bold, hawaogopi. Na kumbe walikuwa wamecommunicate already. Huyo mtu ambao anaambiwa ni mwenye maombi na ako na Bible by the way, lakini si vile mimi nilivyojua, si vile mimi nilifundishwa na mamangu, mtu wa Mungu, mimi vile nilifundishwa sio hivyo. Na kama hata ni kwenda kwa mtu wa Mungu pastor, alikuwa ni huko kwa kanisa. Sasa waliongea, walikuwa wameongea, alafu sasa mimi nikaekwa katikati. The auntie, the elder auntie akatoa a 50 shilling note akampatia huyo ambayo sasa anaitwa muombaji. So kumbe mimi nilikuwa I perform a ritual. Na mi sikuwahi kwa maisha yangu kwetu, wala mimi sikuwahi jihusisha na mambo hayo. Hata tulikuwa tu tunaona tu kwa movie. Unaona? Alipotoa hiyo 50 nikaambiwa mimi nisongee, nikapatiwa kiberiti. Nikaambiwa washa uchome this 50 shilling note, na imewekwa kwa hiyo poti hivi, hiyo nyungu ndogo. Uichome, alafu iko surrounded hivi, na hapo kuna hiyo picha ya huyo ninio. Mimi mikono yangu ilikataa. Ilikataa, roho ilikataa, mikono ikakataa, kibiriti kikaanguka. Juu ninatetemeka, alafu sijui, yani nashindwa. Huyo mtu wa maombi akasema, hii ni ya kukusaidia wewe, manake nimeangalia kwa maombi yangu, huyo baba ako pahali na akota na bibi. Kwa hivyo wewe ukichoma hii, nitatumia hiyo jivu ya hiyo noti, hiyo jivu tutapuliza, alafu directly pale huyo baba ako na bibi yake, huyo bibi anakuwa mwendawazimu, alafu bwana akili inabadilika, anakufa, anakuja.
We?
Sasa mimi hivyo ndo ikanishtua kabisa, maanake nilikuwa ninasikia tukiwa wadogo warogi sijui wachawi hivyo. Sasa si jina mrogi mchawi tulikuwa tunaogopa, tunajua hiyo ni vitu hufai kufanya. Na huyu anti ambao ndio mkubwa ana insist, anasema choma, wewe ndio unafaa uchome, si sisi. Wewe si unataka watoto wasaidike, sisi pia tunataka ndugu yetu, na wewe ndio ulifanya atoroke, manake sisi tulikujoin tuende tumshtaki.
Kama hatunge kujoin hangetutoroka. Lakini nilishindwa kusema ukweli, manake sikuzaliwa hivyo na sikufundishwa hivyo. Sasa huo mpango ukaharibika. Maana huyo mwombaji alisema ni mimi na ni mimi tu ninafaa nifanye hivyo. Huo mpango ukashindikana, tukabaki hapo, they begged, wakabeg, mimi nikashindwa tu, nikaona hii ninafanya vibaya. Alafu huyu the third aunt, walikuwa ni three sisters, the third nikamsikia akimwambia the second, na unajua hata akifanya na imani yake haiko yeye, badala ya hiyo vumbi, hiyo jivu ya 50 bob iende kwa yule, itarudi kwake yeye.
Yes. Tarudi kwa.
Sasa mimi nili overheard hiyo na wao hawakujua nimesikia hiyo. Tulikosania hapo, tulirudi nyumbani kama tumekosana, na ndo relationship hata ile kidogo alikuwa ananisaidia ikakomea hapo.
Right.
Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa mwema, maanake hivi tunavyoongea, alianza ule mkubwa kukufa, wa pili na watatu. Kumbe wao walikuwa wako katika hizo mambo, yeah.
Ushirikina.
Hivi sahii hakuna yule ako hai kwa hao watatu, kasoro mimi ambao sikufanya. Kumbe hata baada ya hapo walikuwa wanaenda kufanya ili mimi nibadilishe akili zangu, ndugu yao arudi. Juu huyo ndugu yao alienda, juu hata hakukuja kuzika any of his sisters, na walikuwa wanapeana a span of time kukufa, lakini hakuwahi attend burial ya yoyote na hakuwahi kusikika. So mimi nilienda nikaendelea na maisha yangu, nikachukua hao my twins, yule mkubwa akabaki na mama, mi nikawa na wao huko Mombasa kazi. Nikaendelea kufanya nao kazi, vibarua ninapata huku kwa company, hizi kampuni za unga, kuna za majani, lakini haikukuwa ni kazi rahisi juu most of the time nilikuwa napata hizi night shift, juu kama hauko, yani ile hao mamanager ama supervisors walikuwa advantageous, unless ukubaliane na mahusiano nao, then haupati nafasi nzuri ya kazi, na kama ukubaliani nao ndo unapewa hiyo nafasi mbaya, night shifts, unapewa hiyo ya usiku mzima ufagie company, yani ile kazi ngumu sana ndo wewe unapewa, tena sio mchana. Na ukumbuke kule nyumbani niko na watoto pacha wanaendelea kusoma. Ukeshe ukifanya kazi usiku, na kule nilikuwa naishi mpaka upande feri juu Mombasa nyumba zilikuwa expensive, singe afford. Sasa nilienda kuishi kama umewahi sikia Likoni, huko ndo kulikuwa na affordable housing ya around 25. So nikatafuta shule ya karibu na single room. So kule unatoka kufanya kazi usiku from 6 to 6 in the morning. Watoto wanalala peke yao, wanaamka, they prepare themselves, maana kabla nifike nyumbani time ya shule imeshapita. Kwa hivyo ninawatrain tu, asubuhi mvae hizi, mkunywe hii. Mi nikirudi nyumbani asubuhi ni around saa 2, juu feri mpaka mpange laini ndo uvuke.
Kabisa.
Nikiwa kwa feri usingizi na kuchoka, siku nyingine hata nikasahaulika huko kwa feri. Baadaye ma security wanasema huyu hata ametoka, huyu alienda yani kujipatia raha, mwacheni. Kumbe ni uchovu. Umekesha ukifanya kazi za kusimama, uko na tumbo ambaye niko wiki upande huu, na umefanya kazi za kusimama na umefanya from 6, hauruhusiwi hata kukaa. Kuna unyama tu mwingi huko kwa hizo kazi. Ukifika kwa feri we unalala, kama hutala unless niambie ule nimekaa naye, tukifika ng'ambo ya kushuka niguse, nitembee niende kwa nyumba, ndio nianze tena kujua nitatengenezea nini watoto, niwapelekee shuleni. Yani haupati hata nafasi ya kula, na ukisema hutaenda hiyo siku ujue hiyo 250 hautapata, juu hakuna pahali pengine utapata. Kwa hivyo ni lazima uende.
Na lazima uende hiyo kibarua unless umelemewa sana, ndio ninakosa kuenda.
Mm.
Watoto walisurvive hivyo mpaka wakaanza kuwa wakubwa, class 6, class 7, nikifanya tu hizo manual job. Wakaja wakafanikiwa wakamaliza class 8. Hapo ndo ugumu ukawa zaidi.
Mhm.
Wamepita, walikuwa almost na 360, 364 na 361.
Mhm.
Wamepita, wamepata shule. Sasa kazi ni hiyo ya vibarua. Watoto wanataka kwenda shule.
Mm.
Kule upande wa kwetu hata yani hapo hata siwezi sema juu wao walisema yule nilizaa ule mkubwa huyo ndo wanajua, wao wengine nilifanya makusudi.
Mm.
Hao watoto walikaa, watoto wote wameingia shule, walikaa January, February, waliingia May na ni form 1.
Oh.
Form 1 watoto wana report February, January end, au tulikaa mpaka Mei.
Mhm.
Na haikukuwa subra ati ya amani. Kila siku wanakulilia, we unalia, lakini hauna otherwise. Mpaka wakamaliza a full term. So what I did in that full term ambao hawajaingia, nilitafuta mwalimu huyu wa tuition, angalau anawafanyia hizo introduction, what is history, what is hizo za kucatch up na ile first term ambao wengine wako shule, ili hata wakiripoti late wasiwe hawa, wakienda wajui hata ukiulizwa what is history vile form 1 ukuwa.
Yeah.
So hiyo ndo nili afford for a full term, nili afford tu kuwatafutia huyo tuition teacher wa nyumba wa kuwafundisha fundisha hizo introduction. Mbali na hiyo njaa kwa hiyo kipindi, maana si kila siku utapata. Unaweza enda upate ile kazi ya 250 ama ukose. Siku ile umekosa na hauna budget, kuna siku za njaa. Siku za njaa unafunga watoto leso kwa kiuno, tunalala hivi chini juu tumbo imekuwa nyepesi, tumbo ina shake, imekuwa nyepesi, haina chakula, na hata ikipata si chakula ya kutosha.
Mhm.
Watoto wameemaciate, lakini wakaja wananielewa, wakaja wakanielewa until one day waliniambia, "Mom, from today hatutawahi kukuuliza kuhusu baba.
Mm.
Tunaona tukiishi tukikuuliza baba ndo unaendelea kuzidi kuumia. Sasa sisi tumekuelewa mum, hatutakuuliza baba na hatutakuuliza tutaenda lini shule. Siku ile utakuwa sawa ndo tutaenda shule." Hapo nikashukuru Mungu. Walifanikiwa kuingia hiyo secondary. Kwa hiyo Mei ndo waliripoti hiyo shule. Waliporipoti Mei wakawa wanajuajua hizo ma introduction, so walipick tu polepole, hawakuperform very poorly, lakini wali catch up and life continued like that.
Yeah.
Sasa unfortunately kule nyumbani yule msichana ule niliacha, ye naye kabla hawa wajamaliza she conceived.
Oh.
Sasa unaona kama imekuwa hivyo na tayari huyo ndo ulikuwa umepewa, at least huyu ndo watakushikilia, akaconceive, and to make the matter worse, akaconceive a special need kid. Unaona?
Mm.
Sasa ilipofikia hapo msichana ikabidi yeye atapelekwa kwa mamake. Sasa nikawa ni mimi, wasichana watatu and a special need kid. Maisha yakawa mazito, magonjwa ya kila wakati, terrible ulcers. Terrible ulcers. Ninatapika damu mpaka yani natafuta Solens mpaka chini ya kitanda, nadhani huko angalau ninaweza sikia nafuu.
Mhm.
Juu mawazo, watoto and this child ambayo tena hatuwezi tupa. Na mpaka saa hii nimebaki mimi ni mama sasa wa watoto wanne, unaona. Lakini huyo mkubwa angalau sasa saa hii amekuwa mkubwa, anatafuta tafuta kibarua, ingawaje mtoto ni mimi niko naye.
Mhm.
Sasa Mwenyezi Mungu alitusaidia kwa kung'ang'ana kutafuta basari here and there, Kuna organization nyingine ilikuwa ina sponsor hii ya HIV hospital. So nilipata bahati nikapata scholarship hapo. Walikuwa na sponsor tu watu random, lakini ni HIV program. So nilipata tu ni bahati. Wakapata kiasi, tukasukumana, natafuta kidogo na huku kidogo, wakamaliza form 4, even though walimaliza with a huge deni.
School fees.
Yeah, school fees ile walimaliza, walikuwa na school fees nyingi tu, lakini walimaliza. From there wamekuwa tukaanza sasa kufikiria kuanza mambo na college. Walijaribu tu, waliperform averagely, but tukatafuta kwanza vile nitakilia hizi mambo za ile deni ya shule ili wapate hizo ma living nini. Sasa hii kujoin for ninio college, walijoin pia late, walimaliza 2022, lakini hali ilikuwa ni kwanza uangalie kukula, uangalie nyumba, manake mi mawazo ya kuwa niko na family juu niliwahi enda kutafuta sisters ambao angalau walikuja wao wakajiestablish.
Sisters wako?
Unapata uko discriminated, unapata watoto wako discriminated. Nikaenda angalau nikapeleka watoto kwa mama, then support ikakatika. One day mama ananiambia, unajua nakwambia hivi kwa sababu we ni mtoto wangu. Support imeisha hapa juu niliambiwa hata tukileta percentage kubwa ni ya watoto wako. Kwa hivyo ukae ukijua ndio hivyo. Sasa mi nikaona afadhali mama asiteseke kwa ajili ya familia yangu. Nikachukua watoto wangu. Nikaenda wakati mwingine nikawapeleka kwa my sister moja, nikiwa ugonjwa umenizidi juu mara nyingi kuna ugonjwa inanisumbua. Mara nyingi inalipuka, mara niko sawa, mara inalipuka. So that time ilikuwa very worse ambao singeweza kufanya hata kazi yoyote. Hata hiyo ya kibarua singeweza. Na nilikuwa nimejaa wounds from mdomo, yani ilikuwa siko vizuri, siko vizuri. Sasa yeye akafeel kama mimi ninaweza kupeleka kwake infections. Tukienda toilet inakuwa shida. Yani tukitumia utensils zake hataki. Yani tu ikawa unaona tu kabisa hamtakikani.
Mtu hujua mahali hatakikani.
Tukaona hatutakikani. Mimi nikamwambia Mungu, wewe ndio ulinisaidia kuanzia mwanzo na hatukukwama hata katika mawimbi yote ulitusaidia. Sasa kwa hivyo ninarudi tu na hao watoto wangu. Nikaenda huko huko sasa kwa mama, nikatibika, nikapona. Tukarudi kwa ile nyumba yetu juu nilikuwa hali mbaya. Hali mbaya kabisa ambao ungeniangalia hauoni tumaini ya maisha. But hivyo hivyo neema ya Mungu huwa ninapona tu na narudi kwa miguu yangu. Sasa kwa saa hii watoto walimaliza hiyo form 4 2022, tuli apply college wakapata. Nafanya ile inaitwa perioperative ninio, ile ni assistant ya kuassist surgeons, ile surgeons wakiwa wanafanya kazi, wewe una assist kuleta tools hivi na hivi, zile ambao wanatumia, not surgeons, but assistants
Ni kama nurse assistant.
Sasa walikaa kiasi nyumbani, lakini finally tukapata breakthrough. Huyu msichana wangu sasa mkubwa alikuja akafanya hiyo course ya beautician, akaweza kupata kitu kidogo, anasaidia huku na mimi natafuta huku.
Sasa mzigo ikakuwa angalau nimebaki na hawa watatu, yeye wako huko shughuli anatafuta tafuta, tuangalau tuone watoto hawa sasa mapacha. Na hawa ujue huwezi lipa mmoja, huwezi lipia mmoja waache mmoja. Ni unless wote wakae ama ulipie wote. So kama ni kustack, huwezi wanastack wote. Ukusanye ulipie wote, ama unajua hakuna vile wanaamua ati mimi nitasoma, wewe enda, mimi nitangojea. Imekuwa tu hivyo, unangojea upate pesa, unalipa kiasi. Sasa nililipa ile first semester, kalipa hiyo nusu nusu tukaclear. And the fact is hiyo pale wanasomea, you don't attend classes until you complete the ninio ya semester.
Yeah, in most private institutions iko tu hivyo.
Sasa na wao tamanio lao sana, kwa vile wamepitia hayo, wameona ugumu wa maisha, alafu wamekuwa na mgonjwa, wamekuwa wakiniona nikiwa mgonjwa, na wamekuwa na huyu nephew sasa, huyu mtoto wa sister yao ambao amekuwa ni sickly. They really had that passion ya kupursue hiyo ninio, the nursing assistant hiyo. Hakuna nyingine wanataka. Hata ukisuggest ingine ambayo iko a bit cheaper, wanataka tu hiyo. Sasa pale nimejikaza tu juu pale nimetoka nao ni mbali.
Ni mbali.
Kuanzia kuwa raised, kuanzia hiyo 1 year, 2 years mpaka saa hii pale wamefikia, haijakuwa ni kazi rahisi. Na si kuwa neglect, na si kuwatoroka, na si kuwapeleka nyumbani nikatoroka, nikajificha, nikasema wacha ikue vile itakuwa. Nimekuwa tu nao. Wakikosa wanakaa. Kama hivyo nimekuambia form 1 walikaa mpaka second term ndo walijoin. So nimeng'ang'ana nao, sijakuwa ule mama ati nimewacha juu baba alitoroka, mi naye ninawaachilia. Nimekuwa nao tupate tukose, nimekuwa tu nao. Na huwa ninajaribu. Hata saa hii nimejaribu. Juu at least wameanza, na wameanza hiyo tu ya kujaribu. Lakini inakuwa ngumu mara nyingine. Una consider sasa hawa ni watoto ambao wanatafuta angalau juu hiyo kazi yote ya kule umetoka ni meaningless kama utawaacha with nothing. Unaona? Kama utawaacha tu na ile certificate ya form 4 bado itakuwa meaningless. Pengine hawataweza hiyo kazi kwenda kufanya barua. Maybe wao tu passion yao ni kukua hiyo kuajiriwa. So ninaangalia, ninasikitika, nasema Mungu wangu, umenitoa mbali ni kweli, lakini pale nimefikia, ikiishia hapa nitakuwa sijawasaidia. Angalau tu pia mimi nami wakati moja nilale tu niseme nilijaribu nikawafikisha hapa, mmepata angalau mmepata kitu ambayo mtajivunia kwa maisha. Na sana sana wao wakisoma nasema sisi jambo la kwanza tumechagua hii kwa sababu tumejua ugonjwa ni nini, tumejua kunasi mgonjwa ni nini, tumekuwa na wagonjwa na tumejua kutengwa kwa sababu ya ugonjwa. Sasa tunataka kufanya hivi ili hata sisi mgonjwa yote ule tutapatiwa, iwe ni wa hali gani, at least we repay kindness, we repay good service to such people. Si vile tulivyofanyiwa. Tukiingia choo mitungi na mitungi itamwagwa ya maji ili kwa sababu we are not trusted. Hii familia haitrustiwi huko, kwa mfano huko kule kwa relatives nilikuwa naenda. Sasa niko na uzito kwa moyo wangu, manake kama saa hii wamekwama kwa sababu hali zimekuwa ngumu, kazi zimekuwa ni ngumu, hata ukisema utafanya kukusanya inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu. Pale wamefikia, yani Ni pahali sensitive na pagumu, na pia sipendi nipaachie hapo, inaniumiza.
Na kuelewa na hiyo age ni very sensitive.
Ku give up ni rahisi, na wao unaona wamejaribu, hawakufeli vile nilifail, hawakufeli kama ndugu yao, unaona. Na hata wanakuambia sisi tunataka angalau tu mam, tumeona lifestyle, tunataka angalau tubadilishe angalau historia ya familia yako mam, maana tunajua wewe, mimi, sisi na wewe ni family. Lakini pale imefikia nikaona nikinyamaza, na hata pale ambapo nimeongea pengine kwa close people, unaona hujapata breakthrough. Nikasema naweza kujaribu pia nijifungue popote, nijifungue angalau nje, nijifungue nje kwa sababu ninaumia roho, roho yangu ina uzito tu. Nilikuwa napenda sana hii miaka 3 wamalize hiyo kozi yao, itanitia, yani nitasikia kweli Mungu amenifutia, Mungu ameniwezesha, maana tokea mwanzo mpaka mwisho hakuna pale mkono wa baba yao ulihusika.
Watamaliza.
Imekuwa ni mimi through thick and thin, and I tried. Sikuwatoroka,
And you are a good mom.
sikuwatoroka na sikuwaacha, yani sikuwapeana. Kuna watu wao wanatoroka ama wanapeleka huko kwa mama yao, mama hata kama hajiwezi, wanaenda wanaeka na wanatoroka. Utafanya nini? Wanakuwa stuck. Unakuta wao pia wame give up ama wame give in kwa mambo ambayo hawakupenda wakue. So kwa sasa niko na uzito kwa moyo wangu, maana hii pale wamefikia fee, nimejaribu wakaanza, lakini kuna vile sahi nimekwama kiasi. Si kwamba sijajaribu, kuna ile nimetafuta, lakini bado yani haifiki. Watoto ni wawili, huwezi lipia mmoja na uliwache mwingine. Ndio nikafikiria nije nijieleze kama mama kwa mtu yoyote ambaye amewahi kuwa mzazi ama amewahi kuwa ndugu ama dada ambaye amewahi kuwa tu, yani amewahi ona ulezi ni nini, anajua ulezi ni nini, anielewe tu kwamba nimejaribu. Jambo la kwanza mi husema nimejaribu, hata kama kuna wakati huwa ninakwama, huwa ninajaribu, ninakwama, lakini huwa ninajaribu, nainuka tena. Hata kama wamechelewa ninawasongeza tena. Kama saa hii ndio wamechelewa, wale walimaliza nao shule wako mbele, wako mbele, lakini nawaambia tu hiyo pace doesn't matter, tutamaliza tu, tutamaliza. Hata form 4 mlimaliza tu, but really, I really need somebody somewhere ambaye anaweza kunielewa na ajue jambo la kwanza kwamba I've been trying, sijawahi kuacha, sijawahi acha kujaribu, nimekuwa najaribu provincial, hata kama ni basic need, hata kama zingine zinaweza kukosa, lakini at least shelter si huwa ninajaribu, tunakuwa na shelter, tunakuwa na hizo basic, alafu hata education I've been trying, and when I'm calling upon a hand of help, not because I'm just there, just thinking of nothing or doing of nothing by myself. I'm trying, ninajaribu.
Pole mama, pole. Na the fact that umeshikilia watoto wako from birth peke yako hivo, even the efforts za kuinclude the dad zili hazikuenda through, you are a great mom. Mtu asikwambie kitu, let nobody weigh you down ati akwambie nini ama nini. The fact that unajua even that day unapata hawaendi shule, It is you umetafuta na Mungu ambaye hupeana pia. Mswahili anasema aliyekupa ndio kaninyima mimi. Kwa hivyo mtu asikwambie, mtu asiwahi kuweigh down ati akwambie watoto hawajaenda shule, unafaa utafute pesa. Yeah, you are looking for money. Lakini pesa saa ingine huwa haitoshi. Na inaniumiza roho sana nikiona kwamba such a hardworking person, such a person mwenye anasimama na watoto wake, unapata tu all these challenges because saa ingine mtu huuliza Mungu maswali sana. Maana si tamanio letu kwamba unajua pia your children have seen you at the lowest. But that's why even wana pursue whatever they are pursuing to bring a smile into people's faces when they wanna go through the similar problems. Things will be okay. And I know, unaona Mungu hajamalizana nawe. It has taken almost 20 years for you to be here now. And sahi you can look back and say, ukiangalia hivi, you have won so many things. You have been able to raise your kids single-handedly. Now you feel like you failed as a mom because you are firstborn aliweza kupata mtoto. You did not fail. It might have been the plan of God vitu ziende hivyo. Don't feel like you failed on something. And God pia ata protect these other girls so that they can complete the education and through the process yenye mzazi hutamani kwamba mtoto atasoma, apate kazi, apate ndoa na familia hivyo. And I know God anakuplania so many things. Right now unafanyanga nini to cater for the needs of those girls?
Huwa nauza nguo, mitumba, nguo na socks, mitumba, bras.
Okay. Wow, hata sikujua hiyo. Unauza mobile ama you have somewhere?
I have somewhere kwa sababu niko na huyo my grandson. Huwa ni mimi niko na yeye, so lazima nikuwe na pahali ambapo nina settle mpaka uende na yeye na hajaweza kutembea, yani he is special need.
Yeah, because you can't move around na yeye. Na the mom akona.
The mama anafanya baki job hii ya salon,
Okay.
lakini hatukai pamoja, tunasaidiana tu sasa kulea hawa mtoto wake na hawa twins.
It is okay.
Alisomea hizi mambo za beauty beauty, kushuka shuka nywele hizo.
So sahi wasichana wako first year and a few more years to go. Hiyo nayo si mzigo rahisi. So for the person mwenye anakutizama, ungependa kuambia someone anakutizama nini and what message uko nayo kwao na what kind of maybe ungetaka ushikwe mkono kwa njia gani?
Kwanza ningependa ku congratulate any woman there ama any man ambayo haku give up even after failing. Hata kama mtu alitokea hakupangia atakuwa na children out of wedlock na akajipata kwa hiyo situation na amejaribu akakaa na watoto wake. Hatua yoyote ambayo wamefikia, whether wako bado wadogo ama wameshakuwa, ningependa kucongratulate such women na pia kuwatia moyo yoyote ule, maana najua sijakuwa wa kwanza kukuwa na mapito kama hayo. Yoyote ule ambayo maisha hayakuenda vile alimwendea, akajipata ni mzazi ama ni mzazi wa mtoto ama watoto na ako peke yake na hana kazi ya solid job ama ile big business, unaona, na anang'ang'ana analea watoto wake, na muomba azidi tu kujitia nguvu kwa Mungu, maana ukishaamua kwa ule moyo wako kwamba hii ni familia yangu ama huyu ni mtoto wangu na nitang'ang'ana na yeye, Hata kama utakuja unakwama, bado Mungu anakuja. Huwa anakuja na anakuwezesha. Kama kwa moyo wako umeamua kwamba imekuwa hivi na sitadhoofika kwa ajili ya hivi. Ndio huwa mapito ni mazito na ulezi sio rahisi. Unaweza kuwa iwe ni pacha kama hao wangu ama mmoja, hakuna ulezi rahisi. Wazidi tu kujitia nguvu ili watoto wao watakuja tambua hili. Juu pia ukiwa neglect, wakati watakuwa wakubwa watajua uliwa neglect. Lakini uking'ang'ana nao na wanakuona, ukipata ukikosa wanaona, watakuja kukukumbuka pia. Na hawatapenda pia wao waangukie vile. Watakuja, yani kuna vile watakuwa na yani watakuwa na ule moyo, mzazi wangu aling'ang'ana na mimi, wacha pia mimi angalau nifanye hiki, nione angalau huyu mama ama huyu babangu amefika mahali ama nimembadilishia anything kwa maisha yake. Hiyo tu ni kuwatia moyo wazazi wenzangu ama wale ambao wamekwama ama wale ambao wamewachwa, wale ambao kesi zilienda vibaya, wote tu ambao ni single men or women, na sana sana kina mama.
Na ungependa kushikwa mkono kwa njia gani?
Mimi kwa sasa niko na hiyo kazi wanafanya, wanauza hizo mtumba, hizi slim jeans za wasichana, hizi bra na socks. Lakini kwa sasa kile nilikuwa ninaomba ni yoyote ule, maana nimejaribu kukusanya the fee ambayo inakuwa required, but bado iko chini. Na kazi haisi ile inaleta ile, si ile business ambayo ni stable zile, ni ile ya kung'ang'ana and the economy. So whoever is just willing from his or her heart, ambayo tu itampendeza bila kufinyika, itampendeza kwa moyo wake kwamba ningependa kusimama na hawa twins wa huyu mama, maana ni twins. Ningependa kusimama nao angalau waendelee kusoma, si kwamba hivi meanwhile mimi nitaendelea kukaa, ninaendelea kutafuta, lakini ile tu a little bit of boost, prayers, support itanipeleka, itanifikisha mahali. Anyone who is willing, hata kama ako willing ku contribute anything kwa hii the fee money that is required, the prayers of support, the support financially, mimi nitashukuru. Na sio kwamba I'm not trying. Mtu anielewe kwamba ninajaribu, lakini sio rahisi. Ni kwa neema tu ninaweza. Na hata kama ndio tunamwamini Mungu, pia yeye ametupatia hekima ya kujisema. Nimeamua tu kujisema, sijawahi kujisema, sijawahi kwenda nje, sijawahi kutafuta support yoyote nje from the beginning. Kasoro ile ilikuwa ya baba watoto, ile ya child support, na ikafail. Sikuwahi tena ku reach out to ninio kwa ku reach out kwa yoyote huko nje. Na ikifikia hapa, si kwamba pia imekuwa ni rahisi kwangu, ni ile nina tamanio sana, nina uzito tu, ninaomba, tunatamani watoto wangu wafike mahali wanafaa kufika.
Okay. Watu wanaweza kufikia aje?
Wanaweza nifikia kwa communication ama
Yeah, namba ya simu.
nina namba ya simu 0727 48 72 85.
Rudia. Unaweza rudia?
0727 48 72 85.
Venye tu nimekuambia, you are a very good mom and mtu wacha ni si ati lazima ikue.
Kuna mtu, kuna unajua, unajaribu, kizungu inasema sometimes you feel your best is not good enough. Na kwamba I love the fact that unasema umejaribu, umefikia mahali kama mzazi unasikia uzito, na ni kawaida kusikia uzito na unataka usaidiwe kwa hii mzigo ambayo unasikia iko kwenye mabega. Maana saa ingine utakaa hivi kama mama, na kujiongea ni kitu ya muhimu sana, maana kuna watu wengi wananyamazia maneno na unapata depression pia inakuja. But now to avoid all that, mtu anajiongea na it is a good thing. Usione kana kwamba utakwaza mtu kupitia kuongea kwako. Nashukuru pia umekuja, umefika hapa, umeweza kujiongea. Na ombi langu ni kwamba sasa mtu atakaye kusikiza ajifunze kutoka kwa stori yako na aweze pia kukushika mkono kwa njia yoyote. Kama ni kupanua ile kazi ndio sasa kipato kiweze kukidhi mahitaji. Kama ni kwenda pale shule university, mtu akasema atalipa kama ni fees ya semester moja, njia yoyote tu itapatikana. Hata mimi itakuwa ni furaha yangu, maana machozi ya mama mmoja ni machozi ya mama wote. So thank you so much kwa kukuja, na nimefurahia pia umeweza kufika hapa. Ulivyoweza kunifikia na ukaniambia kuna jambo ambalo ungependa kuzungumzia, na pia venye hukuweza huku uliamini Mungu na ukaacha wale madada walikuwa wanakupeleka kwa mambo ya ushirikina. Huyo Mungu ambaye uliamini kutoka siku ya kwanza, hata kama kesi haikuenda vizuri, kuna kesi ambayo unashinda huku mbele, na Mungu anawaandalia wewe na familia yako mambo mazuri na makubwa huku mbele. Asanti sana kwa kufika. Sijui kama uko na jambo la mwisho.
Mimi pia nashukuru kwa kunikaribisha na kuchukua muda wako kunisikiza, na kwa yoyote yule ambaye ataweza kuona stori yangu, pia ninashukuru kwa muda wao wa kuketi na kusikiza, na kwa chochote kile mtu ataweza kufanya pia nitashukuru.
Shukrani. Ubarikiwe.
Amen.
What is the story of Muthoni? Muthoni, hey, is an epitome of strength. When I look at her, I see greatness. Strength is her second name. Oh, this woman has a big heart. A very big heart. She has raised queens single-handedly for 19 years. Sasa ndio amefika point and she feels maybe she needs someone to hold her hand, a shoulder to lean on, because these kids wako in a private institution. The school fees sio rahisi, mnajua, with the current economy. Anasema uchumi imempiga and she really requires our support. In whichever way, if it's promoting her business, kama ni iweze kuinuka ndo sasa aweze kukidhi mahitaji, then the better. If you can go to that school, communicate with her and know what is needed tuweze kusupport this lady, then please, please do that. That has been her story. My take home today is that in whatever thing you do, kindness and a big heart is all everything, and strength in whichever thing that you are facing. Wanasemanga you don't have to look like your problems, and that is true today. That has been our story. I have been your host, MERCY NDARU, always doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video. Na ukumbuke Mungu hajamalizana na wewe.